Dunia imempoteza bondia mashuhuri zaidi katika historia ya mchezo huo duniani, Muhammad Ali. Ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 74 baada ya kusumbuliwa muda mrefu na maradhi, na inaelezwa kwamba ugonjwa uliomuondoa duniani ni matatizo ya kupumua, lakini alikuwa na ugonjwa wa Parkinson. Muhammad Ali hakuzaliwa akiitwa hivyo, bali alikuwa na jina la Cassius Clay Jr., mtoto wa Cassius, lakini akaamua kubadili jina na dini yake mwaka 1964, muda mfupi tu tangu alipotoa mkanda uzani wa juu zaidi duniani, na alikuwa ni mmoja wa mabondia ambaye alikuwa anajiamini sana.
I can drown a drink of water and kill a dead tree. Wait till you see Muhammad Ali.
Kabla ya kuwa Muhammad Ali alipitia hatua nyingi akijiita Cassius X, pengine kwa jinsi alivyokuwa amesisimkwa na vuguvugu lililoongozwa na kina Malcolm X. Alipata taji lake la kwanza la uzani wa juu Februari 26 mwaka 1964, na Machi 6 mwaka huo huo akatangaza jina lake jipya alilopewa na Elijah Muhammad. Hata hivyo, Malcolm X aliondoka kwenye kundi hilo baada ya Ali kujiunga na akauawa mwaka uliofuata. Ali alikataa kujiunga na jeshi la Marekani Aprili 28 mwaka 1967, akijitetea kwamba hawezi kwenda vita ya Vietnam wakati uswali sala tano kila siku kwa ajili ya amani. Kutokana na kukataa huko, Ali alivuliwa mkanda wake wa uzani wa juu na kupigwa marufuku kushiriki mchezo huo kwa miaka 4. Alikwenda umishoni kwa miaka 3 na miezi 7. Aliporejea alikuwa ajiandae kwa pambano kali dhidi ya aliyekuwa namba 1 Jerry Quarry. Alifanikiwa kumtwanga kwa TKO, lakini ukweli ni kwamba alikuwa na wiki 6 za kujiandaa, ambapo kwenye mazoezi rafiki yake wa zamani na bondia Jimmy Ellis alimvunja mbavu moja, lakini Ali akaamua kusonga mbele akijiaminisha angemiminia masumbwi mazito mapema na kumtoa kwa KO kabla hajaguswa mbavuni, na ikawa hivyo.
The referee may be deciding whether he's going to stop the fight. He is stopping the fight. Jay Epson wisely ruled Jimmy Ellis.
Bondia huyu amekuwa na ugonjwa wa Parkinson kwa zaidi ya miongo mitatu sasa, ambapo amekuwa akitetemeka na hili limfanya ajifunze mbinu za mawasiliano. Alikutwa na ugonjwa huo mwaka 1984 akiwa na umri wa miaka 42. Ikabidi ajifunze kuwasiliana kwa kutumia mikono, vidole na pia kuonyesha kwa uso na macho yake. Kwa Afrika akiwa na rangi kama yao watamkumbuka sana na pambano alilocheza jijini Kinshasa, Zaire, Oktoba 29 mwaka 1974, ambalo lilikuwa maarufu kwa jina la The Rumble in the Jungle, ambapo pambano hilo lilianza usiku wa saa 4 baina yake na aliyekuwa bingwa dunia George Foreman.
He'd been taking it easy, and then suddenly the moment came. Suddenly the moment came. Watch it. And that was no phantom. That was no phantom punch. That was no phantom punch. And he's down and out.
Pambano hili lilihudhuriwa na mashabiki takriban 60,000 kwenye uwanja uliopewa jina la The 20 May Stadium, ambapo Ali alishinda kwa KO akimtupa chini Foreman kabla ya kumalizika kwa raundi ya 8. Liliitwa pambano kubwa zaidi katika karne ya 20. Lilikuwa ni moja ya kazi za kwanza za promota Don King pamoja na mfanyabiashara wa muziki Jerry Massux aliyopelekwa na muziki wake maarufu kama Fania All Stars kutumbuiza katika pambano hilo. Pambano hilo lilirushwa na Closed Circuit Television kwenye kumbi za starehe nchini Marekani, lakini pia kupitia Over the Air Television kote duniani. Muhammad Ali atakumbukwa na mengi, ikiwemo kauli zake za kusisitiza kuwa anajiamini, lakini vile vile kauli ambazo zilikuwa zinahamasisha watu kuweza kujifunza kitu katika maisha yake na katika maisha yao pale wanapotafuta kitu fulani.
Never talk about who's going to stop me. Well, ain't nobody going to stop me. Not a heavyweight in the world fast enough to stop me.
Ali alikuwa bondia wa kwanza maarufu mwenye asili ya Kiafrika. Amefariki dunia akiwa na miaka 74. Mimi ni Abdallah Kurwa.